Chako ni kiatu amenipa hiki hapa.
Rangi ya wananchi lakini.
Mimi siangalii kiatu, siangalii rangi. Naangalia kiatu kizuri ili niweze kucheza mpira. Nashukuru Mungu na kiatu nimepewa basi nacheza.
Cosmas na Mpepeche kesho.
Twende kwenye fight. Pambano lililopita ulitoka sare na gari ya tano. Unaenda kuambia nini sasa mashabiki wako ambao wanaenda kuwakilisha dhidi ya Nampepeche?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu tangu kutoka kwenye mechi niweza kupata cutting kidogo. Lakini nashukuru Mungu nikaweza wakati nimeweza kupona na nimeweza kufuliza na mazoezi, nimeweza kupata tena mechi. Napenda kwamba washabiki wangu wa boxing, washabiki wa familia ya Cheka kwamba niko safi, niko fit kama nilivyoona mechi iliyopita. Nashukuru makocha wangu wote waliweza kunisimamia vizuri kuanzia mwanzo mpaka hivi mwisho tupelekea kwenye kupima.
Cheka, tutegemea ushindi raundi ya ngapi?
Siwezi kusema ushindi raundi ngapi kwa sababu tangu nafundisha boxing kusema kweli sijawahi kufundisha jinsi ya kupiga knockout. Ila nimefundisha jinsi ya kucheza boxing. Akikaa vizuri basi nitampiga knockout. Akikaa vizuri nitampiga knockout, lakini sijafundisha knockout hata siku moja. Ila akikaa vizuri nitampiga knockout tena nzuri tu.
Ujumbe kwa mpinzani wako kesho, umemwandalia nini yani?
Mwandalia kichapo kwa sababu kichapo ni kitu muhimu upande wake, mradi awe na adabu. Unajua watoto wadogo wadogo anakaa huko maskini kosa amezeeka, amezeeka. Sio kuzeeka. Unajua Simba anazeeka na makali yake, lakini mimi bado kijana, ila nitamuonesha boxing na ujumbe na umfikishia akafikishia ndugu zake, sababu anataka sasa tuongee, ila nataka nimfikishia ndugu zake kwamba naenda kupigana na mtu. Yaani sio mtu anaenda kupigana na mtu au wapiga pigana nao wote ni watu ambao ni wa kawaida, ila naenda kupigana na mtu, naenda kumchapa. Yaani kichapo kiko pale pale, nitamchapa tu, yaani kumchapa akipingiki ni kitu ambacho yani kumchapa ni kitu ambacho kipo, yani kipo nacho kama sasa nilofanya.
Kosi, katika pambano la mwisho kabla ya hili unaenda kucheza na Issa Nampepeche, ulisema kwamba umepata hamasa ya kurudi tena kwenye boxing. Kitu gani kilichokuweka kando boxing kabla ya kucheza na gari ya tano?
Unajua mimi ni mfanyakazi. Nimeajiriwa. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa nipo kazini. Kwa hiyo unajua kazi zetu, kazi unajua ngumi zina mwisho. Ila lazima ufanye kazi. Sasa ukishafanya kazi wakati unaenda boxing huko umeajiriwa, utakuta haya enda na boxing yako, nikishazeeka wanangu watakula nini? Nitakuwa balaa baadaye, nitakuja kushika shika mashati na watoto zangu, baba alifanya nini? Lakini nashukuru Mungu bosi wangu mpya amekuja, ameweza kuniruhusu nicheze boxing kwa wakati.
Kwani ngumi haitoshi mikataba mnaosaini?
Unajua ngumi zinatosha sawa, lakini naangalia na ngumi kwa sababu utapata hela design gani? Angalia hela unaopata. Ngumi zina mwisho, ngumi inapiga na miezi baada ya miezi, kisha miezi nangu atakula hela ngumi milioni 5 6, haifanyaje? Hainikizi pale mbele na watoto wangu wanasoma international school, sasa itakuwaje? Mimi nalipa kodi nyumba nzima, itakuwaje? Nashukuru.
Ah bwana, nimejiandaa vizuri mpaka hapa nikofika, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri. Issa Mpepeche hapa naongea hivi bwana. Sema Cosmas Cheka kesho kazi anayo, anaongea sana Cosmas Cheka. Anaingia jina, alafu jina yenyewe hana maajabu yote au vipi bwana? Kesho niko nani, kesho atafurahi. Niko vizuri, nimejiandaa vizuri. Mashabiki zangu wote watafurahi au vinampiga vizuri Cosmas Cheka. Hata tumaliza raundi 10. Ya kazi kazi.
Kambi yako unajifua wapi?
Kwa bibi yetu Mwananyamala Kisiwani. Ya kambi ngumu, kazi kazi yani. Lazima akae.
Umesikika ukisema kwamba Cosmas Cheka anaendekeza sana starehe. Kwa namna gani unaenda sasa kudhihirisha mbele ya umma wa Tanzania katika pambano?
Ya kesho ndo watu wataona na kesho watu watafurahi. Naonyesha kama kweli kesho Cosmas Cheka asubuhi nampiga kelele mapema sana. Naongea hapo watu mnasikia kesho Cosmas Cheka atafurahi.
Baada ya ushindi huu sasa, endapo ukipata kufanikiwa kama unavyoahidi, yapi utaenda kufanya?
Yeah. Yeah. Nitazidi kufanya mazoezi kwa bondia wote atakatokea mbele yangu mimi naruka naye, sababu bondia na bondia au bondia atakatokea mbele yangu nacheza naye, ni kazi kazi. Yeah.
Kambo za Cheka kwamba wewe ni kijana mdogo kwenye boxing na unakwenda kula kichapo kesho, nazungumziaje hizo?
Mimi napenda kumwambia kama mimi si bwana mdogo, nataka nimwoshe kesho kama mimi bwana mdogo damu changa anachemka hivi, yes mzee. Sasa kesho atafurahi. Ya mimi kijana damu inachemka, kesho nampiga geo mbaya Cosmas Cheka.
Sasa mpinzani wako amesema kwamba kesho anatarajia kupata ushindi mapema kabisa, japo amesema kwamba hajafundishwa KO, lakini kesho atapata ushindi mapema. Kwako ipoje? Raundi ngapi tunaweza tukapata KO?
Kesho Cosmas Cheka tumaliza raundi. Sijajua raundi ngapi, sema kinasa kwa mitego yangu kuja kakaa. Ya, yani kesho atafurahi Cosmas Cheka, kinasa kwa mitego yangu yani muda wote ndio wote atafurahi. Mapema sana asubuhi. Ya, Cosmas ni babu tu asubuhi. Ya.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18.
Tafadhali kunywa kistaarabu.